Cha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.
Haya, tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na Dr. Ellie. Baada ya kumaliza na Dr. hapa leo, najisikia furaha sana kwa sababu nitakuwa na mwenye kivuli chake Prophet David Richard. Lakini kwa sasa karibu sana Dr. Ellie.
Asante brother Jimmy, brother Sasali, asanteni sana kwa kukuona tena leo.
Asante.
Yeah, so asante brother.
Karibu sana dokta.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka mara ya mwisho Jumapili iliyopita pamoja na brother James Temu, huyu hapa, tuliongelea masuala ya kuchagua vyema katika sekta ya Cosmos, kitengo cha muda, na leo tunaongelea kitengo cha mambo.
Yes.
Unachaguaje mambo? Tulisema ni nyeti kujua kuchagua. Maisha ni chaguo. Leo tuna vigezo vingi, tunadhani tumelogwa, mtu amekulaani na kadhalika, kumbe ni chaguo lako tu. Unakosea kuchagua katika mchakato wa maisha, na kisaikolojia unafeli. Kwa kuwa mwanadamu atakagi kukubali makosa ya kwake, tunasakizia wengine, wachawi ambao hatuwajui, tunawasakizia watu wengine ambao hatuna uhakika kama walihusika. Maisha yako ni binafsi. Mwenyezi Mungu amekupa maisha binafsi. Unaweza ukawa na mume, mke, watoto na kadhalika. Kila mmoja alizaliwa siku yake, kila mmoja ataondoka kwa siku yake na jeneza tofauti. Kwa hiyo maisha yako ni ya kwako, Mwenyezi Mungu amekujalia. So tuondokane na zana ya visingizio, tujifunze kuchagua, tutaishi vyema. Hata Mwenyezi Mungu alisema, naweka mbele yako uzima na mauti, laana na baraka, chagua.
Na mauti.
Chagua. Kama una mtu hapo umekaa naye nyumbani, sebuleni, chumbani, popote ulipo, mwangalie jirani, mwambie chagua, jifunze kuchagua. So now mambo tunayachaguaje? Ndugu mtazamaji mpendwa, tumepishana mno mno, haswa sisi nchi ambazo tulitawaliwa na wakoloni. Asilimia kubwa katika mambo tunajifunza kinyume, tukizani tunajifunza, kumbe tunajaza ubongo wetu na mambo ambayo hayawezi kuwa na impact au matokeo. Kwa mfano wa China. China walikuwa nchi maskini na tulijua dunia nzima, ila kwa leo China ilivyoendelea na kasi, hakuna mtu aliyetarajia hivyo. Siri yao ilikuwa katika chaguo la mambo. Na leo tujifunze katika kuchagua mambo, unahitaji mambo mawili. Kujifunza kuchagua mambo, kuwa na uwezo wa kuchagua matters, mambo ya kimaisha, unahitaji ujuzi na mafunzo. Ujuzi number one, number two, mafunzo, knowledge and learning. Sasa angalia confusion inapokuja. Asilimia kubwa katika nchi zetu hasa Afrika ambao tulitawaliwa, tunajua mengi lakini hatujifunzi. Ndio maana nchi zetu ziko kama zilivyo, lawama nyingi na kadhalika, kwa sababu mambo mengi ambayo ilitakiwa tujifunze hatujifunzi. Kwa hiyo tunaendelea kukosea katika chaguo la mambo. Naomba umakini hapo ndugu mtazamaji. Ujuzi na mafunzo ni mambo mawili tofauti. Tunajua kwa kupokea maarifa, kupokea taarifa. Unajua kujifunza, unajifunza kufahamu. I'm going to say that again. Tunajua Kwa kupokea taarifa, data. Ukipokea taarifa unajua. Ukiambiwa jambo unalijua. Lakini kujifunza hilo jambo ni wakati unajikita kulitendea kazi, lengo kulifahamu au kulielewa. Tunajua kwa kupokea ujumbe na tunajifunza ili tuelewe au tufahamu. Ndiyo maana mtu yeyote anayelenga kufanikiwa katika mambo, inaweza kawa biashara, inaweza kawa ndoa, kwani ndoa nayo mambo, ndoa ni jambo. Adam alimjua Hawa, sio alijifunza Hawa. Ukiwa na share na mtu, unalala na mtu kitanda kimoja, hujajifunza huyo mtu, unamjua. Ukiwa na mtu partner katika biashara, mnashirikiana pamoja na kadhalika, unaweza ukakaa na mtu katika ndoa miaka mingi mno, hujajifunza huyo mtu, unamjua, lakini kila leo mtakuwa na matatizo. Ujuzi hautoshi. Kumjua mtu ni kuwa na taarifa kuhusu huyo mtu. Kujifunza mtu ni kumuelewa huyo mtu. Wafanyabiashara wote waliofanikiwa kimaisha haswa ni wale ambao walijua biashara na wamejifunza biashara. Anayejua biashara ana taarifa biashara zinalipaje, bidhaa zinatokea wapi na kadhalika, anajua. Lakini aliyejifunza ni yule ambaye anafanya biashara, na katika kujifunza element ya kwanza inayosomeka ni hasara. Waliojifunza biashara ni wale ambao wamepata hasara pia mara nyingi katika safari yake. Leo tunaishi katika ulimwengu wa tamaa, tamaa nyingi tu. Unatamani kuwa kama yule, na yeye akileta maelezo ataleta maelezo kwa usawa wa mkao aliozawadiwa ama amepewa wakati ule. Hata kuambia alipata hasara kiasi gani, kwani hatalenga kukudiscourage. Kimaisha, ndugu mtazamaji, ukitaka kufanikiwa katika mambo, jua mambo hayo, jifunze mambo hayo, lazima utafanikiwa. Mtu yeyote anajua gari, hata mtoto mdogo ambaye hajawahi kwenda shule, bado mdogo, anasema gari hiyo inapita. Je, anafahamu? Amejifunza? Aliyejifunza gari ana uwezo wa kutengeneza gari au ana uwezo wa kuendesha gari? Lakini anayejua gari ana taarifa tu kuhusu gari. Na kwetu hapa Afrika, asilimia kubwa ya sisi tunaojiita wasomi tunajua, lakini hatufahamu. Ndio maana hadi viberiti vinatokea nje, viberiti hadi toothpick, vijiti vile vya kutolea uchafu kwenye meno vinatoka nje.
Vya kutolea uchafu.
Can you imagine? Ina maana tunajua vitu vingi lakini hatujifunzi. Tunachelewa kujifunza kwa sababu tunazingatia tu ujuzi. Na utaona hivyo hata kwenye mtiririko wa dini inavyokwenda Afrika. Tunajua dini vibaya mno lakini hatujifunzi. Tungalikuwa tunajifunza mambo mengi tungepata mwanga. Ukiangalia vyema, dini imetokea kwa wenzetu, dini ya asilimia kubwa tunaofuata sisi. Tuambizane kweli. Ukizingatia dini ya Kiafrika wanasema ni ushirikina, ni mchawi. Watu wakienda kutambika wanasema wanaroga. Ndugu zangu, wale wanawake wasingekwenda makaburini kwa Yesu tungejuaje amefufuka? Watu wakienda kaburini kucommemorate, kukumbuka mtu aliyeondoka. Waisraeli sehemu ya Ibrahimu alipowekwa mwili wake hadi leo Makpela ni sehemu nyeti. Misri walipokuwa nazika Farao ni sehemu nyeti. Sijakwambia waanze kuroga na kadhalika, imani potofu, kwa sababu tunajua mengi hatufahamu. That's the point. Ndugu zangu, ukienda Ulaya ambako dini nyingi tunazofuata zilitokea, hawafuati dini kama sisi, na wale wachache wanaofuata wamejidhatiti, sio masiara.
Mm.
Manake hawafuati, wanakwenda kujifunza.
Lakini ya kwetu hapa ni vurugu kama Kariakoo. Yaani mtu anayeongea mwenyewe mbele ajifunzi, anajua. Sasa anavyoongea mwenyewe ana pressure, ana stress, atulii. Sasa injili ni ya amani. Wewe uliyesimama mbele ujawa na amani, waumini watakuwaje na amani? Haitakiwi mwanasaikolojia kama mimi ili uelewe. Ndugu zangu, tuwe macho na tufunguke. Inabidi tutajua kweli na kweli itatufanya, itatuweka huru. Kwa hiyo umesimama madhabahuni, Yesu, Yesu atakufanya hivi, Yesu. Sasa we mwenyewe unayesimama mbele pale hujatulia. Sasa sisi ambao tuko tumekaa tutatuliaje? Hayo yote ni mambo ambayo hatujajua kuchagua, kwani hatujui na hatufahamu, hatujifunzi. Tuangalie waliofanya kabla yetu, ndio kujifunza huko. Waliishia wapi? Walikwendaje? Walijiengaengaje? Are you getting that?
Yes.
So basically, kujua ni kupokea, kuacquire data. Unahitaji kujifunza jambo ambalo unajenga wepesi wa kuchagua. Ukimuita mtaalamu wa masuala ya magari, atajua kukuchagulia kwa sababu ana taaluma, anajua na amejifunza. Lakini ukienda mwenyewe unaweza ukafeli katika chaguo. Wote wanaochagua ipasavyo mambo ya kufanya maishani, shughuli za kuendeleza maisha yao, ni wale ambao wanajua kujifunza mambo yale. Mwanandoa, unamjua mwenzako, je, unamfahamu? Tunafahamu vipi? Tunafahamu kwa kufanya, kwa kutenda. Na ndio key ya kufungua knowledge kuwa na impact, kwa sababu what you know is never sufficient. Kiingereza hiki, unachokijua hakitoshi hadi ukifahamu. Vurugu nyingi tunazopata maishani katika sekta ya mambo kuhusu uhusika wetu kifamilia, katika jumuiya, katika jamii, ni pale ambapo hatuko tayari kujifunza mambo yale. Na nyepesi kujifunza mambo ambayo unayajua, yafanyie kazi, ndio mafunzo. Twajua mambo mengi kwamba inabidi upeleke zaka kanisani. Ukipeleka zaka umejifunza. Inabidi tupeleke sadaka, ukipeleka sadaka unajifunza. Tusaidie maskini wenye shida, ukiwasaidia maskini, kutembelea wajane, wagane, watu wasiojiweza, wagonjwa, wafungwa, wenye shida, ukiwahudumia wewe umejifunza. Tunajifunza kwa kufanya yale tunayoyajua. Ukienda kutafuta kazi watakudai CV. Na katika CV lengo kuu ni mambo mawili: kupima ujuzi na mafunzo. Watu wengi wamekosa kazi, ana CV ndefu kubwa, amesoma kwelikweli, lakini uzoefu hana. Umetoka chuo, wanaangalia una uzoefu gani, utapata wapi uzoefu? Umetoka chuo. You see that? So lengo kuu ili mtu aajiriwe inabidi waangalie amejifunza yapi. Walioelewa ndoa asilimia kubwa ni wale waliokosea ndoa. Sijakwambia ukosee maksudi, kwani kosa sio la kudhamiria. Kukosea ni tukio tu la ghafla ukutarajia. Ukiwa unapanga kukosea, hiyo sio kosa. Ni tunaita tukaita nini hiyo? Ugaidi.
Unajipanga kabisa uharibifu.
Unapanga kabisa kwamba unajua ukiigiza ulemavu huendi popote. Lakini mlemavu anaweza kakata mbuga. You get that? So basically asilimia kubwa ya watu waliojifunza ndoa walikosea katika ndoa. Wengi waliojifunza biashara walikosea katika biashara. Wote waliojifunza kuishi walikosea katika maisha. Leo hii ndugu, tuna neglect sana kwa sababu ya mitazamo ya kidini. Tunazidi kufeli katika mambo, kwani dini ina specify kwamba kukosea ni marufuku. Ndugu zangu, kuna tofauti kati ya dhambi na kosa.
Yeah.
Dhambi na kosa.
Kuna tofauti kubwa kati ya dhambi na kosa. Ukizidisha chumvi kwenye chakula umekosea, lakini sio dhambi. Ukitandika vibaya kitanda ni kosa.
Sio dhambi.
Usipofagia nyumba ni kosa, lakini sio dhambi. Dhambi ni wakati hujatii a direct order from God, yani amri iliyokuja hujatii. Sauli aliambia auwe watu wote, hajaua, akaepusha wanyama wenye mafuta na wazee. Dhambi. Kuua ni dhambi kwa mtazamo, lakini yeye aliambiwa na Mwenyezi Mungu auue, akuua, inakuwa dhambi.
Huwa.
Mungu ana amri amekupa wewe kama wewe ulivyozaliwa dunia hii. Katika hatima yako una amri ya umungu. Usipotii ni dhambi. Ndio maana kama tulivyokaa hapa sisi watatu, dhambi zetu ni tofauti. Did you know that? Sasa sisi tuna generalize dhambi. Tunasema uzinzi ndo dhambi. Adam na Hawa walizini na nani? Wizi ndo dhambi. Adam na Hawa waliiba wapi? Dhambi ilikuwepo kabla amri 10 kuu bado. Dhambi ilikuwa zao la kutofanya kama Mungu alivyoelekeza. Kila mmoja na maelekezo yake. Ndio maana ndugu, kuishi vyema usimhukumu mtu. Achana na biashara za kuwahukumu watu. Maisha ya kwao ni tofauti na ya kwako. Uwahurumie, usiwahukumu. Kwani kila mmoja ana specific tasks. Mungu amemwekea wito maalum ya yeye kuwajibika katika dunia hii. Achana na shughuli za kuwahukumu watu. Uwahurumie sawa. Uwe sympathetic, uwe empathetic na wao, lakini usiwahukumu. Kwani kila mmoja na mzigo wake kulingana na wito wake. Tuweke nukta hapo leo kwamba
Very on time.
Maisha ya kuchagua.
maisha inabidi tujifunze kuchagua, na hatutarudi nyuma. Mafundisho yako kwenye mtandao unaweza ukafuatilia, lakini kujifunza kuchagua mambo ni kujua kujifunza. Na tumesema hapo, kujifunza ni pale ambapo unalenga kuelewa. Kujua ni kupokea tu taarifa. Ukiambiwa tu unajua. Ila ukijifunza ni pale unapochukua hatua kwa mambo yale uliyoambiwa. Umeelekezwa, basi anza kufanya. Wamekufundisha namna hii msikitini au kanisani, chukua hatua. Utaona nguvu ya mambo yale. Maybe a question or something. Thank you.
Yes. Kuna vitu ambavyo sijajua ni kwamba hatujifunzi au hatuelewi. Natoa mfano wa kawaida tu kwenye maisha. Kila mwaka wazazi sisi tunalalamika kwamba Januari ni ngumu kwa sababu kuna ada, kuna kodi, si kuna nini. Mwaka huu nalalamika, mwakani tena. Najua kabisa sio jambo la ghafla. Najua kabisa leo ni Februari, pana Machi, pana Januari. Januari ijayo nitakiwa nilipe kodi pamoja na ada za watoto. Na sikukuu zinapita hapa. Lakini kwa nini hatujiandai? Kwa maana kwamba sasa nimeshajua kwamba Januari itakuwa na mzigo mkubwa. Kwa nini silipe ada Februari nani Disemba? Kwa nini silipe ada Novemba au Disemba ili nipunguze mzigo wa Januari? The problem ni kwamba tunarudia kosa lile lile la mwaka jana, linajirudia mwakani, litajirudia mwaka kesho kutwa, na tunasingizia. Sikukuu zilikuwa nyingi, ada zimepanda ghafla, lakini kwamba kuna kitu ambacho kinatokea sio ghafla. Ninajua Januari shule itafunguliwa, mtoto atakwenda shule. Ninajua from June, from Januari nyingine inavyokuwa inaanza kwamba mwakani Januari kuna ada itahitajika, lakini tumerudia kosa lile lile namna ile ile. Ugumu ni kujifunza au tunatenda vibaya.
Dr. aliweke kipolo.
No, ni fupi. Ni fupi tu.
Ni fupi.
Tatizo hatujifunzi. Ni jibu fupi tu. Hatujifunzi, tunajua lakini hatujifunzi.
Tunajua lakini
Kisa pilika pilika nyingi. Mtu anayejifunza ni yule anayefuata jambo, sio mambo. Ukifocus attention kwa jambo, ndilo jambo unaweza kujifunza. Ukiona mtu kila mwaka anakombana na tatizo hilo hilo na anajua, anashindwa kujifunza, maana yake anajiua Husisha na mambo mengi, sio jambo.
Mambo mengi na sio jambo.
So ndo mwisho kwa leo. Mwenyezi Mungu awabariki ndugu watazamaji wapendwa. Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu, na Afrika nzima ubariki na uongozi wetu, bariki ulimwengu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. Mungu abariki Clouds Media Family. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. Thanks for your time. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Kama vile ambavyo amesema dokta, kama unahitaji kujifunza masomo haya yanapatikana kwenye YouTube. Ukitafuta tu Chomoza TV, subscribe pale, hata hili ambalo amelifundisha sasa hivi utalipata pale tu punde tutapokuwa tukimaliza hapa Chomoza. Muda si mrefu nitakuwepo hapa na Prophet David Richard mwenye kivuli chake, na tutakuwa tukisoma meseji zako. Good morning.